Mama Molin, nahitaji majibu na sio kitu kingine chochote.
Hivi nikuulize swali. Ulikuwa wapi siku zote? Eh? Ulikuwa wapi? Pindi ulipoondoka hapa ukaniacha na binti yako. Niko naye hapa. Ulitegemea nini? Afu leo uje, Molin yuko wapi? Molin yuko wapi? Kama kweli ungekuwa na mapenzi na huyu mtoto, tungekaa wote hapa tumlee. Eh? Tungekaa tumlee wote hapa. Ila mbona ukatorokea huko ukaondokea huko?
Sikiliza Mama Molin. Haijalishi nilikuwa wapi au nilikuwa nafanya nini. Alafu nisikilize kwa makini. Hapa sijaja kwa mapenzi. Hapa nimekuja kwa uchungu wa mwanangu Molin. Nataka kujua mwanangu yuko wapi. Molin ni mwanangu mimi. Molin ni damu yangu.
Kwa mimi nikwambia Molin ni dada yako? Asijua Molin ni mwanao ni nani? Nimekwambia Molin ni dada yako? Sikia nikwambie wewe mzee. Kama huna cha kuongea, nenda huko.
Nafsi yangu inaniuma sana kwa tabia mbovu ulizomwambukiza. Na wewe ndio ulisababisha Molin awe na tabia za kishenzi. Kwa sababu ilikuwa mimi nikikemea kitu wewe unakipendekeza kwamba ndio kiko sahihi. Alafu unaniuliza eti nilikuwa wapi? Ina maana nije katika nyumba hii yenye manyanyaso kipindi chote? Sikiliza wewe, mimi ni Mkwanda. Alafu sio Mkwanda yule uliyekuwa unamburuza humu ndani. Sawa? Tena unapoongea na mimi uwe na heshima na nidhamu. Unanielewa?
Nenda huko. Usiniletee kiburi nyumbani kwangu. Umenielewa mzee? Usiniletee kiburi nyumbani kwangu. Hapa ni kwangu na Molin ni mwanangu. Kama mwanzo nilivyokuambia, ungekuwa na mapenzi sana wewe mtoto, ungekuwa hapa, usingeondoka na kumwacha. Mbona ulimwacha? Anajua hata vazi lako yule wewe, eh? Anajua mia yako mbovu kwenye maisha yake yule mtoto.
Ujue mimi nimebadilika, alafu nina roho mbaya. Nitagawanyisha shingo yako, nitatenganisha, alafu nitanyonya damu katika shingo yako. Pumbavu wewe. Nahitaji mwanangu.
Ujasiri kautoa wapi mwanangu?
Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, nilikuwa nakuja kwako huko.
Ulikuwa unakuja kwangu, utakujaje kiolela holela bila hata kunipigia simu?
Dada, kwa nilivyovurugwa hata hiyo simu nimeikumbuka basi. Kwanza nakujua dadangu ulivyo na sababu kibao. Najua ningekupigia ungenikatalia. Nimeamua tu kuja.
Sawa. Sijakataa kuja kwangu, lakini ungenitaarifu. Je, nisingepita njia hii, tungeonana wapi?
Basi.
Niambie una shida gani?
Twende tukaongelee nyumbani.
Wapi?
Nyumbani kwako.
Yaani mimi nimeshatoka hivi nilivyo ndugu yangu, bado narudi tena nyumbani. Yaani mimi mwenzio unadhani unanijuaga, huo ndio mwiko wangu mkubwa. Yaani mimi nikishatoka nyumbani ndo nimetoka hiyo.
Lakini dada, unajua kabisa ile swala siwezi kuongelea hapa. Twende kwanza nyumbani utalijua hilo.
Wewe una nini kitu kikubwa mno? Mimi siwezi kurudi nyumbani bwana. Haya mambo ya Uswahili haya. Janet, mimi siwezi kurudi nyumbani bwana. Kwani kuna jambo gani kubwa mno ambalo linasababisha wewe usinipigie simu na hutaki kuongelea hapa? Nini kikubwa mno?
Dada, Maswaga ameoa.
Sasa ni hicho tu.
Mbona ushtuki?
Sasa nashtukia nini jamani? Hivi mbaba mzima kama yule ataacha kuoa? Na hata kama angekuwa hana ndoa angekosa hata mwenzio wa kuishi naye. Wanago kusonga ugali mara moja wa kuja nyumbani angeshindwa. So kweli bwana. Wewe zungumza jambo lingine, ongea nikuelewe bwana. Lakini sio habari za kuniambia mimi Maswaga sio kaoa sio kafanyaje. Mimi hilo mbona nalijua kitambo tu.
Yaani hapo dada sasa ndo unaponichanganya. Ina maana ulitaka nimwache mume wangu niende nikatoke na mume wa mtu. Yaani niishi na mume wa mtu. Nimwache mume wangu wa ndoa niishi na mume wa mtu. Kweli dada?
Wewe nawe unapenda kujiendekeza endekeza, wewe kupenda penda ovyo.
Shida sio hiyo. Shida nimemwacha mwanaume ninayempenda nikaishi na mume wa mtu. Unajua sasa hivi napitia changamoto ngapi mpaka sasa hivi?
Unapitia changamoto gani? Huo ni ushamba tu huo unaokusababisha. Mwanamke mwenzio yuko huko sijui Temeke, wewe yuko zako Mbagala. Vinahusiana nini?
Kweli dada, hujawahi kunipenda mimi. Kama ungenipenda ungenifundisha misingi bora ya kuishi na ndoa yangu. Ona sasa, Unajua nini kinachonikuta mpaka sasa hivi? Unajua ni kiasi gani nimechanganyikiwa mimi kwa kuachana na mume wangu? Wewe unajua huyo Maswaga kanisababishia matatizo mangapi?
Yaani kama ni ujinga huu ambao unanieleza, mimi subiri niende zangu bwana.
Dada subiri kwanza.
Hivi wakati ulivyokuwa naye nani na naye anayefahamu?
Pale ni baba yake na mama yake tu, hakuna mtu mwingine.
Okay. Sasa basi, kama ninajua ni babake na mamake, nimepata wazo zuri sana.
Wazo gani tena?
Twende tukawatoe fahamu kwa mganga, twende tukawaroge.
Kaka.
Yeah.
Mimi ndo maana nakwambiaga siku zote nakutegemea wewe.
Ila wewe shida yako unanitegemea mimi kwenye shida tu. Siku za raha unakula peke yako.
Wewe msikie. Ngoja tulimalize hili swala. Alafu mimi nitakutengenezea kitu yani kitu kikubwa sana ambacho kitakuwa ni kumbukumbu kwenye maisha yako.
Sawa, hamna shida. Sasa sikia kitu kimoja. Tafuta mganga mzuri alipo. Wewe tafuta mganga mzuri na mimi natafuta mganga mzuri.
Kwa haraka haraka ni mganga nitapata tu.
Ndio hivyo, lazima ushakalike. Upate mganga mzuri na mimi nipate mganga mzuri ili mambo yanyoke. Bila hivyo mdogo wangu unakufa. Hii kesi ngumu. Sawa?
Na ni ngumu kweli bro.
Hivi dada wewe ni dada wa namna gani? Dada gani ambaye unakubali mimi mdogo wako niteseke? Umesahau kama hapa duniani tupo wawili tu. Mimi na wewe nitakuwa tushikamane. Lakini wewe unafanya nini? Kwa nini unafanya hivi dada?
Ndio nimefanya hivyo makusudi. Ni hicho nilichokuwa nakitaka mimi uteseke. Sio, unanielewa?
Ina maana wewe dada hujawahi kunipenda wewe. Yaani wewe dada unanichukia toka zamani. Kwa nini?
Sasa bora mimi ambao naona nakuchukia, lakini nakwambia ukweli wangu wa moyoni. Sasa wewe sijui unaonaje hapo. Nakuchukia ndio nakuchukia, ndio nachotaka yani mimi kiwe hivyo. Yaani wewe uwe na nyumba, mimi mkubwa sina. Sasa hapo anaonekana mkubwa nani na mdogo nani?
Lakini dada mimi nakupangia pale, nalipa kodi kila mwezi.
Hapo hapo. Sitaki hayo maneno yako. Wewe kunipangia mimi kunilipia kodi ndio inakusugua sana. Hivyo ile misaada unayoitoa kule kwa yule mwanamume kwao, wewe unajisikiaje? Yaani unahudumia ndugu wa wale mwanamume, familia yao, hata kwangu nihudumie hivyo.
Lakini unajua nguvu niliyoipata kwenye nyumba yangu inasababishwa na yule mwanaume. Kwa hiyo kuwasaidia ilikuwa ni haki yake.
Ah, sawa. Na ndio maana mimi nimefanya ili muachane.
Kweli binadamu ni wabaya sana. Kwa hiyo umeona huo sio msaada. Wewe unajua nimekupa nafasi ya kwanza kuliko kaka. Unalijua hilo? Kwa nini sikuweza kumsaidia kaka nikakusaidia wewe? Kama nyumba ningekujengea tu, ulitakiwa kuwa mvumilivu.
Hivyo unavyoteseka hivyo ndio ninavyotaka sasa hivyo. Ifike muda kwamba uuze nyumba, wote tupange, tufanane sasa. Hapo ndo ataonekana nani mkubwa na nani mdogo. Kwa sababu yule mwanamume yule ana kitu yule, nakupa mtaji. Yule mwanamume na akikaa na mwanamke mwingine yoyote tu lazima atoboe. Kwa sababu ana akili ya kuona mbali sana yule kaka. Ndio maana mimi nikataka niutoe mtaji wako, nione jeuri yako. Yaani ukikaa mbali na yule mwanamume, afu nione nini kitaendelea.
Kweli mume wangu alikuwa ananiambia, mtu anaweza kaonesha anakupenda kumbe ni muongo. Maneno ya mume wangu yanaweza kutokea kwenye maisha yangu. Wewe dada sio kunifanyia hivi. Kwa sababu wewe ndio mtu ambaye nilikuamini sana. Yaani wewe hata sikumalizi dada. Wewe kunifanyia ushenzi wa namna hii? Yaani wewe dada una roho mbaya sana wewe.
Sawa, nakubaliana na hilo. Roho mbaya kweli ninayo. Na ndio maana nikakuletea Maswaga. Vipi? Kakufanya nini? Maana hiyo sura yako inaonyesha tu ashakupiga tukio, si ndio? Ah, yule bwana ni hakimu, hakimu kweli, lakini kiboko mdogo wangu. Kakupiga tukio. Na ndio maana umekuja sura imekuvimba saa hizi asubuhi asubuhi. Yaani ukija kwangu huo unatoa taarifa, nipigie simu. Sasa kwa mfano tusingekutana hapa njiani ingekuwaje? Kwa hiyo cha msingi ukija unipigie. Na alafu ulivyokuwa una akili sasa ujiongeze.
Tuko njiani hapa lakini unabwata. Unampa faida nani? Wapita njia. Aya, endelea na mambo yako. Kwa hiyo.
Mama mdogo wa jambo?
Mama mdogo wa jambo kabisa, yuko poa kabisa ofu kwako.
Mimi pia mzima. Mzima. Watu tunataka familia iwe na amani.
Ndio, kila mtu anataka familia yake iwe na amani. Ndio maana tunaitengeneza amani.
Ni kweli. Mdogo wangu umekuwa. Hata matamshi yako yanaonyesha ukubwa wako. Sasa hapa navunja ule msemo wangu kwamba shati, unajua shati alifanya kitu. Kwa mfano timu zikiwa zinacheza mpira kwa sababu yule sio goalkeeper, yule ni shati, yani maana yake wanamaanisha hamna mtu. Kwa hiyo nilikuwa naona mimi sina mdogo, mimi na shati.
Kwa hiyo mimi ndo shati.
Nilikuwa naona wewe shati, Mori ni shati. Kwa maana mimi na mkosi. Yaani Mori ni shati. Sasa hivi sio shati, sio nakwambia ukweli, nimekuvua kile cheo, sasa hivi wewe mtu.
Ila kaka ni kumisi kweli yani.
Kama mimi nilivyokumisi mdogo wangu.
Unizidi mimi.
Sio kweli. Sio kweli. Mdogo wangu, hivi ndivyo marehemu mama anafurahi huko aliko. Ndugu wanatakiwa waelewane, ndugu wapendane, ndugu walindane, ndugu wathaminiane.
Ndio. Naona mama atakuwa na furaha sana. Kwa kosha niacha kuicha hilo jina lako shati sijui. Kaka. Wanapigana ukunja inauma.
Yaani kutokana na hali yetu sisi ndio tunajipanga, tunasemaga tumefelishwa. Unajua tunale maneno wanaume tunapendaga kuongea, hata wanawake mnayo. Unasikia mimi bila kufelishwa, umefelishwa na nani? Baba yako umefelishwa na nani? Mama yako na nani? Wifi yako. Sisi tumefelishwa mimi na baba. Kwa hiyo ukija hapa ni story tu, unakunywa maji unaondoka.
Kaka una roho ngumu, yaani maji tu.
Namna hela ndo maana yake.
Sasa hiyo anasema hivi, mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa leo nataka nikupikie pila. Yaani nipike bunge la pila.
We, Piramidi kwa Farao kule liwe limechongoka, alafu lina nyama nyama limewekwa. Usinitanie bana, nimemiss kula vyakula hivyo. Hebu acha bana.
Hii maskini ya Mungu. Namaanisha pilau.
Ni ndivyo na mimi namaanisha hivyo hivyo. Yaani
Aya.
unanitania kweli?
Kweli sasa mimi ndo tena wewe.
Ngoja nipige mswaki sasa.
Nieleze maduka yako wapi nikanunue vitu.
Kule unaona ule mlima ule unapandisha, ukiumaliza tu unatoka kwenye tabara kuna maduka hivi.
Ule mlima?
Basi unataka kuleta uvivu. Nitume mimi.
Chincha itorudi.
Napiga mswaki, maana napiga mswaki siku kula ubwabwa.
Haya.
Hawa mbona wananitoa jasho hawa. Chris atanitambua.
Wapi tena? Naona na jiko mzee.
Oh, leo tumepata mgeni, kwa hiyo jiko limekaa muda mrefu alipikiwi, ndio linamwagwa jivu, linawekewa mkaa, afu linapikiwa. Utajiuliza inakuwa kwaje? Leo umetembelewa na mwanao kipenzi.
Nani? Itakuwa mwanangu kipenzi huyo. Ni Maureen.
Sio kweli.
Eh?
Sio kweli, Vishi.
Vishi? Vishi amekuja hapa leo?
Kaja akasema katumisi wote na ameenda kununua mchele na viungo vya kupika pilau na kuku yani. Ushapiga mswaki, umepiga mswaki. Ngoja kwanza, umepiga mswaki mzee?
Mswaki?
Asubuhi asubuhi umepiga.
Ni mswaki kupiga ndo kaida yangu.
Na wanasema like father like son, yani maana yake mswaki wewe kupiga. Sio kweli kwa sababu mimi napigaga siku ya vyakula vizuri.
Kwa hiyo umepiga mswaki tayari.
Mimi ndo najiandaa kupiga. Yaani kishawasha moto nikikoleza kipindi anakuja na vitu, mimi ndo napiga mswaki.
Lengo lako likiwa ni nini?
Si chakula kizuri kisikutana na mabaki mabaya. Aha, isi anacheka kwa sauti.
Alafu wewe.
Mtu alioa ndo anapiga kila siku. Sisi mabachela hatupigi. Huo ndio ukweli wa vivu. Ukiongea na mtu unaweka mdomo hivi. Sio ananisikia.
Hapo sasa nimefurahi.
Leo Vishi amekumbuka wazazi.
Wazazi? Sio wazazi, sema mzazi.
Hii kivipi? Mimi mwenyewe si kaka mkubwa, mimi ni big B, big brother.
Hujafikia kwenye uzazi.
Sawa. Basi akija leo tutamsurprise. Analeta vitu, tunakaa jikoni. Sasa mimi napika mboga, wewe unapika ubwabwa, tunampikia mtoto eti mtoto wetu, mdogo wangu, mtoto wako, ili afurahi. Karudi kundini.
Kupika unapika wewe sasa, sio mimi. Mimi nasubiri tu. Hapa.
Mpaka tupeleka kwa mantilie, tuka ubwabwa wa chumvi nyingi tukamshika mashati. Akaona waitia wezi. Tukaacha na hela na chenchi na ubwabwa wa chumvi.
Haya,
mzee sasa wewe nipishe nipite.
Nakutegemea.
Kwenye nini?
Mapishi.
Basi atapika yeye kama tulivyokubaliana, sio? Atapika yeye.